Chumvi katika maeneo haya matano. Weka chumvi chini ya kitanda yako, utalala utulivu, ndoto yako itakuwa nzuri. Utaona kwamba utalala kwa utulivu na hakutakuwa na mandoto mabaya mabaya, na masumbufu ya kupotezwa kwa usingizi itapotea. So utalala kwa amani. Weka chumvi chini ya kitanda wakati unaenda kulala, utaona Mungu akikusaidia. Ukishaweka, nenda ukaombe, sema kile unataka kuhusia usiku ule. Bwana akupatie usingizi wa amani na usingizi mtulivu. Weka chumvi katika maingilio za nyumba kama madirishani au katika maingilio za milango au katika malango makubwa ya geti. Pitisha chumvi pale, utazuia ama maroho mabaya mabaya kuingia na uchafu mbaya, na hata wanadamu ambao wana nia mbaya, wakati watakuja kuingia pale tu anageuza nia. Alikuwa na mpango wa kuja kukumaliza, akiingia pale akiruka, hiyo inasambaratisha mawazo yake, anaachana hiyo mipango. Alikuwa anapanga kuja kuiba, akisharuka pale anaachana na hiyo. Kumbuka, wakati unaweka unasema kile unataka. Malango lengo lake ni kuzuia mambo kutoka nje kuingia, so ni kama ulinzi, ni defense. Kwa hivyo utaomba maombi ya ulinzi wakati unaweka katika madirisha, katika malango, utazuia maroho machafu na uchafu chafu mwingi wa mapepo na mashetani na majini na wanadamu walio na nia mbaya kuingia pale kukusumbua. Weka chumvi pia maeneo patatu katika kipochi chako, mahali unabebea pesa, ikusaidie kuvuta. Na pia inapokuwa pale, si rahisi sana watu kukuibia. Si rahisi mtu kuiba hela yako katika mfuko. Unakuta mtu alikuwa anapanga kukuibia, lakini kwa sababu ina chumvi pale ndani na maombi yako umeshaongelesha Mungu, unaona kwamba mtu anawachana hiyo mawazo, anapindua, anaanza kufikiria mtu mwingine. So maeneo hayo itakusaidia. Tena sehemu ingine ni katika zile kona za nyumba. Kama una chumba ambacho kina vyumba vitatu, unaweka kwa kila kona, itazuia uchafu wote na watoto wale kuotaota ndoto mbaya na magenge ya majambazi katika ulimwengu wa roho kuwaingilia na kuwaletea matatizo. So inakubidi uweke katika kila room, kwa kona utaweka chumvi. Mungu atakusaidia. Alafu maeneo mengine ni kwa misingi ya nyumba. Weka kwa misingi ya nyumba, utasaidika pakubwa. Pia itakusaidia kulinda. Si rahisi sana mtu kuja hata kuroga hiyo boma. Mungu atakujalia, lakini kila mahali unaweka pana maombi pake. Ukiweka kwa entrance ni ulinzi, ukiweka kwa misingi ya nyumba ni kwa ajili ya defense. Ndio hiyo hiyo. Ukiweka kwa kila room ni kwa ajili ya kudestroy. Ukiweka kwa room yako chini ya kitanda ni kupatia amani, peaceful. Alafu Mungu atakusaidia. Weka kwa kipochi ni kuvuta hela. Mungu atakusaidia. Situkutane na wewe kwa video ingine. Mungu akujalie.